Ni safari ya Mtwara, mkoa wenye mazingira na mandhari nzuri ya kuvutia uwekezaji. Katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Mtwara, kikao kazi cha majadiliano kuhusu uwekezaji kinafanyika hapa. Ni safari ya ghafla iliyofanywa na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, Bwana Geoffrey Mwambe.
Safi sana, karibu.
Haya, habari zenu? Asante sana. Poleni na kazi. Na majukumu. Kwa ndio hii hapa.
Hii ni hospitali, ilikuwa inasaidia baadhi ya watu
Kwa kuwa yeye ni kiongozi wa kituo hicho cha uwekezaji, basi bila shaka ni suala la uwekezaji tu ndilo lililompeleka mkurugenzi huyu mkoani humo. Changamoto ya mafuriko ya maji ya mto Ruvuma yamelikumba kwa 90% eneo la shamba la miwa kwa ajili ya uzalishaji wa sukari lenye ekari zaidi ya 3,000, ambapo kati ya hizo tayari ekari 500 zilipandwa miche 300,000 ya miwa. Mafuriko hayo yamesababisha wakazi 150 wa mkoa wa Mtwara waliopata ajira shambani hapo kusimamisha shughuli zao kutokana na athari za mafuriko. Lakini TIC kushirikiana na serikali ya mkoa na wilaya ya Mtwara wanaangalia jitihada za kumtafutia mwekezaji huyu eneo lingine.
Ya, kwanza napenda kushukuru kwamba nimekuja Mtwara, nimekuja ziara ya ghafla baada ya kupata barua na taarifa kutoka kwa mwekezaji wa SJ Sugar Private Limited ya India pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambapo walionyesha kwamba hao wawekezaji ni wawekezaji wa kulima miwa, lakini pia na kuweka kiwanda cha sukari, kiwanda ambacho kilikuwa ni kiwanda cha kwanza au kitakuwa kiwanda cha kwanza cha sukari kwenye ukanda wa kusini. Na tuliwaleta Mtwara wakapewa eneo kule Kilambo ambako ni mpakani kabisa na Msumbiji, ni kilomita chache tu kutoka Mtwara mjini na ni jirani pia na Madimba kule ambako gesi inatokea. Sasa kwa bahati mbaya sana kwamba kwa mwaka huu kama tunavyofahamu kuna mvua nyingi sana zinanyesha. Wao wawekezaji bahati nzuri walikubaliana na halmashauri ya wilaya, wakaingia mkataba wa kutumia hilo eneo la halmashauri na wakaanza kazi mapema tu, na walionyesha kabisa wana dhamira ya dhati. Wawekezaji tuliwafurahia na tumewafurahia sana, wana dhamira ya dhati. Walishaanza kutengeneza kitalu kwa ajili ya kuwekea mbegu za miwa, lakini pia walishaanza kusafisha eneo na walishapanda ekari 500 katika zaidi ya hekta 3,000 ambazo walitakiwa walime. Lakini bahati mbaya sasa, kutokana na mto Ruvuma kujaa maji mengi kutokana na mvua ambazo zinanyesha kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini na hususan mkoa wa Ruvuma, maji ya mto Ruvuma yalisambaa kwenye eneo lao lote, na kwa kiasi kikubwa zaidi ya 90% ya hilo eneo lilikuwa limefunikwa na maji kwa muda wa miezi miwili, na ikaua kabisa miche yote ambayo walikuwa wameshaipanda. Kwa hiyo wao wakaomba basi kwamba kutokana na eneo hilo kuwa ni inaonekana kwamba kuna baadhi ya miaka mvua zikiwa nyingi zitaharibu, naweza kasababisha hata kiwanda chao wakishaanza kukijenga kikaathirika sana, basi watafutie eneo la ziada. Kwa hiyo tuliwasiliana na halmashauri ya wilaya, lakini pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, lakini pia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara kwamba sasa bora nije ili tuweze kupeana mawazo ya pamoja kwenda kuangalia maeneo ambayo yapo, kuweza kuona jinsi ambavyo eneo limeathirika, lakini pia na eneo lenyewe ambalo tunaamini inaweza kuwa ni mbadala kwao ili tuweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo nikawa nimefika Mtwara, bahati nzuri sana tumekwenda Kilambo, tumejionea. Sasa hivi maji yamepungua, lakini kwa kweli eneo lote la shamba mpaka kwenye ofisi za uhamiaji, maana ni eneo la mpaka lile, maji yalikuwa yamefika mpaka kwenye ofisi, mpaka kwenye makazi, kiasi kwamba hata wananchi wa pale walikuwa wanatumia mitumbwi midogo au boti zenye mashine kuweza kufikia hayo maeneo, na ni eneo la shamba. Kwa hiyo tuliona kwamba ni kweli ni eneo ambalo ni gumu kidogo.
Tu kwenye ngazi ya serikali ya wilaya ilionekana kwamba kuna eneo la Ludipe, ni Mtwara bado, ni Mtwara vijijini. Eneo la Ludipe inaonekana ni eneo la ufugaji, ilikuwa ni shamba la ufugaji la serikali ambalo sasa hivi liko chini ya halmashauri ya wilaya, na ni eneo ambalo lina zaidi ya ekari 10,000. Lingeweza kufaa kwa matumizi mbalimbali, lakini ilionekana kwamba pale zaidi sana ni matumizi ya mifugo na hususan kuweka kiwanda cha nyama, sehemu ya kunenepeshea mifugo. Tukafurahi pia kama kituo cha uwekezaji kama tumeona fursa nyingine ambayo Mtwara wanayo ya kuweza kuwa hata na kiwanda kikubwa sana cha nyama, kwamba ni rahisi sana kwa hao wawekezaji ambao wanaonekana wako serious na walishaanza hizo shughuli zao ndani ya miezi mitatu tu ya mwanzo ya kuja kwao. Tunaweza tukafanya maamuzi sasa kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya, basi hao waweze kupewa ile eneo na uwekezaji uweze kuanza haraka sana. Na tumefurahi kwamba wao wanafikiria kuwa na mpango wa kufikia mpaka tani 10,000 za sukari, ambayo ikawa ni jambo jema sana, kwa sababu ajira zote za wananchi wa Mtwara zitakuwa ni za wananchi wa Mtwara, lakini pia upatikanaji wa sukari utakuwa unatoka huku kwa upande wa soko la Mtwara, Lindi, hata Ruvuma, lakini pia na hata Msumbiji, sababu ni jirani tu hapa, soko la Msumbiji na Komoro pia. Ikawa ni soko zuri tu, lakini pia tukapunguza uhaba mkubwa wa sukari ambao tunakuwa nao. Kwamba kwa sasa hivi au wenzetu kampuni ya SJ Sugar Private Company ya India, wao wanaweza kufikia mpaka kuzalisha sukari ya tani 10,000. Tani 10,000 itatusaidia kupunguza kwenye nakisi ambayo tunayo kama nchi ya tani karibu 300,000 ambayo tunalazimika kuagiza kutoka nje kipindi kile ambacho viwanda vilivyoko haviwezi kuzalisha. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na kwamba kitakuwa ni kiwanda cha kwanza kwenye mikoa ya kusini kuweza kuzalisha sukari na ikasambazwa huku, tukapata soko la Msumbiji, soko la Komoro na pia kuwavutia wengine ambao wanaweza kutamani kuwekeza kwenye sukari. Lakini kwa ujumla wake tumekuja kuona kwamba michakato ya wao kuingia pale kuna mambo mengi tumekubaliana kwamba yarekebishwe. Na bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mtwara ndugu yetu Evod Mmanda, yeye ni mwanasheria mzoefu na ni mzoefu katika shughuli za usimamizi wa majukumu ya umma haya. Kwa hiyo pia na yeye amelivalia njuga swala hilo kuhakikisha kwamba taratibu zote ambazo halmashauri itakuwa inazifuata yeye anazisimamia vizuri ili kuhakikisha kwamba tunapata manufaa makubwa katika makubaliano yetu. Kwa ujumla sisi kama kituo cha uwekezaji tumefurahi na tumewahakikishia wawekezaji kwamba tunawahitaji na tunawahitaji wabaki Mtwara, wasiweze kuhama eneo. Na kilichotokea kile ni swala la anasema kwamba ni matendo ya Mungu ambayo huwezi kuepuka, ingawa tumewaambia pia wahakikishe kwamba wanashirikisha wataalamu wa mazingira ili kufanya ile tathmini ya mazingira. Kuna kutengeneza environmental impact assessment report ambayo iko sahihi, ambayo itawaongoza kwenye kuepuka majanga pale ambapo inaonyesha kwamba kutakuwa na viashiria vya namna hiyo, na lakini pia na watafanya upimaji wa udongo, ile soil test, kuona kama udongo wake unaweza kutunza mbolea, lakini pia haukimbizi maji chini, lakini pia na chumvi, kiasi cha chumvi ni kidogo labda, ili waweze kuhakikisha kwamba uwekezaji wao unakuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo tumekubaliana nao mambo mengi tena ya kurekebisha mengine ambayo wao mwanzoni hawakuyafuata.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Bwana Evod Mmanda naye akatoa neno kuhusiana na changamoto hiyo.
Ni kama ambavyo siku zote Mtwara tumekuwa tukihamasisha na kujaribu kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza Mtwara. Sasa kuna mwekezaji huyu kutoka India ambaye aliomba kuja kuwekeza kupanda miwa na kujenga kiwanda cha sukari kwenye eneo la Kilambo. Alilitembelea eneo akaona linamtosha na akaanza michakato. Sasa kwa bahati mbaya, baada ya kupanda kuandaa eka 500 na kuanza kupanda kitalu cha miwa, kupanda miche karibu 300,000 na kitu, mvua za mwaka huu zimekuwa nyingi kuliko miaka mingine. Ikathibitika kabisa kwamba eneo lile kwa hali ya namna ile ni vigumu kuweza kulima miwa au kuweka kiwanda kwa sababu tumeona miaka mitatu maji yamekuwepo, lakini yanajaa. Mwaka huu yamekaa kwa muda mrefu na hata mvua hazijaisha bado zinanyesha katika mikoa hii, mkoa wa Lindi pamoja na Ruvuma ambao maji yake ndio yanayotiririka kwenye mto Ruvuma. Kwa hiyo amelileta swala hili na amekwenda kwenye kituo cha uwekezaji, na hiyo ndio imemfanya hata mkurugenzi mkuu amekuja na timu yake. Tumefanya mazungumzo, ikaonekana kwamba kuna haja ya kuangalia uwezekano wa kumtafutia eneo jingine mwekezaji huyu ambaye alishaonyesha nia thabiti kabisa, kwa sababu alishaingia na kuanza kufanya kazi, ili aweze kupata eneo jingine kuendelea na shughuli zake.
Nzuri na mimi angalia siku moja na yote iko pale, nenda iko land iko amna maji na land iko zuri umeme huko kila kitu iko ipo iko land iko mzuri na mimi sema iko hiyo land iko mpa hiyo mzuri. Serikali ya asante sana, ya nashukuru sana ya mpa hiyo land, asante sana. Ingine iko Tanzania TIC iko asante sana na everyone is yote iko nakuja is watu land department also asante sana na DC commissioner is nakuja huko hapa, asante sana, nashukuru.
Land department also, and the DC office also.
Manda anawataka wananchi kushirikiana na wawekezaji ili kuleta tija ya kiuchumi.
Katika wilaya niseme kwamba uwekezaji niseme tuko vizuri, na niseme kwamba pamoja na kila mdau kushiriki, lakini kituo cha uwekezaji nacho mimi nikipe pongezi kwa sababu kimekuwa mstari wa mbele katika kutoa maelekezo, miongozo, na mara kadhaa mkurugenzi mkuu kama ambavyo kwenye hili ameamua kuja, amekuwa anakuja mara kadhaa kutoa miongozo, ufafanuzi, na hii imeongeza imani. Na kubwa zaidi, tuna ofisi ya kituo cha uwekezaji Mtwara. Kwa hiyo michakato mingi ni inafanyika hapa hapa Mtwara. Kwa hiyo kwa kweli Mtwara sasa hivi tumejitahidi sana kupunguza kila ambacho kingeweza kuonekana ni urasimu, kwa sababu kama ni kuwekeza kwenye ardhi, tuna ofisi ya ardhi ya kanda tayari, masuala mengi yanafanyika hapa.
Aidha, anasifu juhudi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania kusogeza huduma zake kwenye kanda, hatua ambayo ameitaja kuwa itawarahisishia huduma wawekezaji mikoani.
Ofisi ya uwekezaji tunayo hapa, na miundombinu ya watu kuingia na kutoka imekaa vizuri, na matangazo tunaendelea kutangaza kuhamasisha watu waje wathibitishe wenyewe kwamba Mtwara kwa kweli, Mtwara ya sasa si Mtwara ya zamani. Kwa hiyo ndio maana na wanakuja watu wengi wanaokuja kutembea, kujiridhisha, kwa sababu unajua uwekezaji mkubwa unahitaji uchambuzi mkubwa. Tumepokea watu wengi ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye korosho, kuja kuwekeza kwenye kilimo cha mazao mbalimbali, kuja kuwekeza mpaka kwenye viwanda, wamekuja wengi. Sasa michakato sasa huko wao kutathmini, kuangalia dhamira yao, kuangalia michakato ambayo inahusu kituo cha uwekezaji, tunaamini kwamba watakuja wengi. Kwa kweli Mtwara kwa sasa niseme kwamba pananoga, na niseme kwa uwekezaji tuko vizuri, tunakwenda vizuri.
Kufuatia kuwepo kwa mafuriko hayo ya mto Ruvuma, wananchi wakazungumza na Uwekezaji TV kuhusiana na athari walizozipata.
Mazao ni hasara kama hivyo, vyakula tumeliwa, hatukupata mahindi wala miogo wala mpunga sababu ya maji ya mto Ruvuma.
Kwa jina naitwa Mafuzi Musa, ni mkazi wa Kilambo Boda. Mafuriko yametuasili kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulilima tayari, kwa hiyo mahindi yalikutwa yako tayari yameanza kukomaa. Kwa hiyo masika yalivyoingia, ina maana yale mahindi yameshaharibika, kwa hiyo tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana kwa chakula.
Jina langu naitwa Faume Yahya Faume. Asali yake mipunga, yaani ambao hawa kina mama zetu ambao wanakaa humu vijijini, asali yake kule kijijini, yani hawana makazi ya kukaa, wakitegemea kwenye mabonde humu. Kwa hiyo maji yalivyokaa muda mrefu, wao wamehangaika na wengine walikaa barabarani mle kutokana na Pale kijijini hawana makazi yao ya kukaa. Mipunga imeathirika kama hivyo, unaona. Maeneo kibao ya kulima sasa hivi bado, wakati wa kulima tayari ushapita.
Kwa jina naitwa Hamisi Salim Bakari, mkazi wa hapa hapa Kilambo. Nazungumzia kuhusu mafuriko yaliyotokea huku mtoa kwetu wa Ruvuma, maji kujaa kwa wingi na afu pia baadhi ya vitongoji kukosa makazi wakazi wa pale, afu pia wazazi wetu bali wazee tuliowategemea walikuwa na mashamba. Yale mashamba yameathirika kwa maji, mpunga umeenda, mahindi hatukupata, kwa maana ukame ukawa mwingi sana.
Wakatoa ombi lao kwa serikali la kuboreshewa barabara.
Cha kuomba hii barabara yetu, yani wazidishe nanili madaraja au waongeze nanili level ya juu, yani kama wakitia mchanga, yani barabara iwe kwa juu, sababu maji yakija kidogo tu yashaenea barabarani. Sehemu ambazo kuna mwinuko maji hayafiki. Kwa barabara kidogo waweke juu kidogo, yani wainue.
Nachoomba serikali ifanye jitihada ya kuleta kifusi wanapotia kingi. Kuna baadhi hapa hapa bandarini kipande kidogo kilichokabakia. Kwa maana wakiongeza kifusi barabarani inakuwa ile nafuu.
Wakazi waishio maeneo hayo wakatahadharishwa kuondoka mapema wanapoona dalili za uwepo wa mafuriko.
Baadhi ya hawa wazee wetu hawa wanaokaa vitongojini kwa pembeni humu wawe na tahadhari mapema, maana inafika hadi maji yanajaa, afu tunapata tabu sana kuwafuatilia kwenda kuwatoa kule, inakuwa kama wakimbizi, na hali hii ya kila mwaka. Kwa maana hapa kuna kwamba kutoa ushauri labda serikali izuie maji, hamna njia hiyo haipo, na hiyo imepangiwa kila mwaka yanajaa.
Na kusihi endelea kuangalia Uwekezaji TV kwa habari moto moto kuhusu uwekezaji.